Mwenyewe yupo.
Usiulize.
Mzee kakosea, mwenyewe yupo.
Usiulize.
Nasema mwenyewe yupo.
Cha kamati kuu.
Hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani. Hakuna kitu ambacho mimi nasikia raha kama kujua nafanya kipindi alafu Rado yuko zake ndichi anasikiliza show.
Eh. Eh.
Nasikiliza.
Chemche.
Yani kiukweli kabisa wewe inatupa nguvu na nini, alafu
Yeah.
Yeah.
tunaona dai hadi mwamba anatusikiliza, ina maana tunafanya kitu cha msingi.
Mm.
Tungekuwa tunafanya mizinguo mizinguo nini, angekuwa
Kitu poa.
Ah, shazima.
tusikiliza. So anajua kabisa yuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani, au sio eh?
Yeah. Sema amenikanya sana, amenionya sana kuhusu mishangazi.
Indeed.
Unajua ameingia hapa amesema, "The boy take care."
Kwamba mishangazi inaweza kukuharibu, sio?
Itanipoteza.
Noma sana. Karibuni, hii ni The Industry kupitia 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Haijalishi sasa hivi uko zako Forodhani unakula urojo au haijalishi uko zako Vingunguti unakunywa supu ya mbuzi.
Mm. Mhm.
Vingunguti unajua kuna time unaweza ni ukawa unakula ugali maharage, lakini ile harufu inayotoka machinjioni pale
Yeah. Ni kama tu unakula mbuzi.
Aha. Unakula mbuzi.
ni kama unakula ugali mbuzi na maharage. Umenielewa bwana?
Aha.
Sawa, hii ni The Industry na tuko na Rado.
Mm.
Kafika hapa, hatujia kupiga naye show, so tuna enjoy ni kama mara mbili tatu hivi tushataka aje,
Kabisa, kabisa. Yeah.
Mhm.
lakini kidogo ikashindikana. Na uzuri kaja na Kimbunga, ambaye Kimbunga hapa ni mwenyeji,
Yeah.
Okay.
hajapotea.
Yuko sehemu salama.
Yuko sehemu salama. Karibu sana Rado.
Asante sana sana Sogi, asante sana Mjini FM.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
Sasa mimi leo nisema da bwana, mimi nitakuwa sikuulizi vitu vingi sana kwa sababu unaweza ukawa unashangaa, mbona Sogi ana act kama anijui wakati anajua kabisa. So nisema leo Da Boy anatakamata sana hii session.
Yeah.
Kwanza tumeona nimeona kwenye page yako by the way ya Instagram ina watu wachache kinoma noma, hata posting zako ni za nadra sana.
Ndio.
Na unakuja na album ambayo inaitwa Rakim. Kwa nini album iitwe Rakim? Kwa nini Instagram yako kwenye mitandao ya kijamii hauko hivyo, au ndio imani ambazo uko nazo Rado?
Ni ukweli unachoongea ni ukweli, lakini Instagram sijawa active sana kwa muda kidogo, pia hata online hizi hadi WhatsApp pia sikuwa sana, ila sasa hivi kwa sababu tumeona kuna hizi shughuli nimerudi kuwa active.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani itabidi pimping tu ili iwe active. Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah.
So kwa nini album unaita Rakim? Na inatoka lini?
Album sio naita Rakim, tumeita Rakim kwa sababu Rakim ni Rado. Ra for Rado, Kim for Kimbunga.
Mhm.
Oh, so ni album ya pamoja.
Okay.
That's it.
Yeah.
Yeah.
Sema mwanetu Kimbunga naye. Mwanetu Kimbunga huu mwaka.
Tumbili.
Kimbunga album, Kimbunga EP na Kimbunga kolabo kwenye, yani kolabo ya album.
Kimbunga na piano pia.
Mm.
Kimbunga katoa hadi piano. Oya. Kimbunga huyu huyu.
Mhm.
Tuzo za mwakani asipotajwa kwenye kipengele chochote kinachohusiana na hivi.
Mimi naachana hii shughuli.
Hamna.
Tutaandamana.
Hamna. Mimi siandamani kwa sababu nitakaa naangalia Kimbunga nini anaenda kufanya.
Yeah.
Mhm.
Lakini da naona kabisa.
Sema mpo, mimi nimependa kwa sababu Kimbunga ni mtu wa studio sana.
Yeah.
Yani yeye zaidi ya studio.
Kimbunga ana sehemu nyingine ya kuengeng kama studio.
Umeelewa?
Mm.
Alafu akamwangalia Rado akaona Rado ni mtu ambaye yeye anapenda sana kusweni. Kuna muda anaweza akaamua tu akajichimbia akakaa kimya. Kwa hiyo mimi nimependa kwa sababu kuna kitu amempa Rado.
Mhm.
Kwa hiyo tutaendelea kumsikiliza na kumsikia tena Rado kwa mara nyingine, au sio?
Mhm.
Hicho ni kitu kikubwa sana by the way.
Mimi bwana hapo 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 hapo. Ni nini labda hata Kim unaweza pia ukatusaidia kwenye hiki. Kim, kwa nini kuna wasanii wengi sana wa hip hop nao uko nao, najua na nao kila siku mimi nakukuta nao, kwa nini mkamua nyinyi sasa wawili ndio mfanye albamu hii?
Sisi tulikuwa na chemistry toka zamani kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunaunda kundi la Viraka.
Kinondoni, Kinondoni.
Yeah, since day one. Ama usiulize yote yanatoka tukiwa tunaishi sehemu hii moja.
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 Pure ghetto, yeah.
Kwa hiyo tuna chemistry moja kubwa zaidi.
Yeah.
Okay.
Yani unajua unapofanya kitu na mtu inabidi kuwe na utulivu kidogo.
Mm.
Imagine hata nao tumetoka pia studio pia, yani katika
Yeah.
Mlikuwa zenu Kawe.
kukamilisha, kamilisha.
Bwana Dr. Silva vipi? Alikuwepo hapo naye?
Yupo kama kawa, ndo
Yeah.
Ametune pia.
mtu wa mwisho kuagana naye.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Noma sana.
Kwa hiyo chemistry na kuona kuanzia miaka hiyo Viraka na nini, Limesababisha hata hii album Iwe rahisi, sio?
iwe rahisi. Sema sasa muangalie sana Kimbunga. Kimbunga kwenye digital platform bana.
Yeye kesha kuwa mjanja mjanja.
Huyu mjanja sana ujue. Ndio maana nikakwambia ukimwona Kimbunga kaning'iniza flash, andaa maokoto.
Alafu kamishna atakuwa ni kamishna kwa sababu alichoongea kakiona wakati hatujakutana naye. Ni ukweli. Mimi Mjini FM huwa naisikiliza, saa nyingine niko mbali sana na watu wengi, umbali hata wa mita zaidi ya 20 25 nilipo. Yani nimezungukwa na miti mingi. Si unajua hata na giza labda, ila mimi nasikiliza Mjini FM. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia niko pamoja sana. Kwa hiyo tulikuwa tumejitenga mbali huko. Lakini Kimbunga akaniambia njoo mwanangu, njoo tufanye hichi kitu. Kwa hiyo tukawa tumekutana na ikawa vibration hiyo.
Mimi nataka turudi kidogo nyuma.
Yeah, yani tutagonga sana nyuma. Ila dakika kadhaa nitaomba niachie kwa sababu mimi nataka kugonga sana sasa hivi. Na tukichoka kidogo niruhusu tusikize na How, au tukichoka tena kidogo niruhusu tusikize Been There Done That.
Kwa sababu amekuja na zawadi kwa Watanzania. Nataka kufahamu kuna mtu anasikiliza lakini connection ya Rado mpaka kukutana na Baucha na mwisho wa siku kufanya kazi. Hebu tukumbushe kidogo hiyo moment tuone inakuwaje.
Yeah, moment hiyo ilianza miaka ya 2004. 2004 Baucha Records, nadhani Sogi anafahamu, ilikuwa stesheni pale. Yeah, stesheni pale.
Yani kwenye roundabout hapo tu.
Hapo ya Clock Tower. Ilikuwa pale. Sasa sisi tulikuwa na studio jirani na pale. Yeah, kulikuwa na mzazi mmoja amefungua studio, kwa hiyo sisi tukawa pale. Nick Dizo alikuwa kama producer pale na sisi tulikuwa kama artist pale. Kwa hiyo tumekaa pamoja pale, tukaona wazo la Viraka lije, kwa hiyo tukaanzisha wazo la pamoja tukiwa na Nick Dizo, tukiwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Max Steve ambaye alikuwa kwa Baucha mwanzo, lakini kwa sababu studio ziko karibu ye mwenyewe akaona huko vibration ikabidi aje. Sio mbali, ni hapo hapo. Ila baada ya kukaa muda mchache ile studio ilitokea mambo mengi, kwa sababu tulikuwa tumeshafanya album kama mbili. Lakini kwa sababu mtoto wa mwenye studio alikuwa ndo anaisimamia, alafu ni Mkenya pia, wamemix na Wakenya. Kwa hiyo dakika mwisho akaja akaharibu mchongo, akaondoka na diski. Kwa hiyo kila kitu kikawa sio. Ila Baucha pale yeye akawa pia anapenda kuwa na sisi pamoja. Kwa hiyo tulichofanya ni kutoka hapa tu tukarudi pale Baucha, kwa sababu hata tuko hapa lakini chilling ni pale. Nadhani unakumbuka Sogi, kina Snali. Yeah, wote pale ilikuwa maskani. Kwa hiyo mkitoka studio mtakaa pale mtaongea. Kwa hiyo dakika mwisho ikawa tu ni kumove kuingia pale. Nick Dizo akaingia pale kama producer, sisi tukaingia kama artist pale. Ndio mwanzo huo mwaka 2004. Yeah. Yeah,
Okay. Nimemsikia Snali hapo. Nikawaza kwa nini Rado alishindwa hata kumuita yule jamaa akafanya ngoma bana.
Alafu wewe mimi ilikuwa ni rahisi sana. Unajua Baucha naye ni kutoka pande zetu zile.
Ndio.
Baucha ni kutoka Mwanza.
Mwanza, yeah.
So Rado pia anatoka kule. So Snali ni ndugu yake Baucha. So ilikuwa ni rahisi. Yani kiukweli ilikuwa ni rahisi yeye kufanya hicho kitu. Sijui hata ilikuwaje.
Tulishare vitu vingi ila tukufikia huko kwenye kazi, ila tulishare vitu vingi.
Kwa hiyo Nick Dizo kahusika kwenye production ya
ni rahisi hivyo, ni kwamba mimi nimekuwa na Ngwea miaka yetu wote. Nimetengeneza ngoma zake, lakini sijawahi kushirikiana na Ngwea kwenye ngoma yake yeye au ngoma yangu mimi. Jemo nimekuwa naye miaka kibao kabla ya Ngwea, lakini sijawahi kurekodi kwenye ngoma yake yeye
au yeye kwenye yako.
Moja mbili zimewahi kutukutanisha, wimbo wa simu yangu wa Solo Thang, alafu kulikuwa kuna ngoma nyingine nilifanya mimi, Jemo na jamaa mmoja anaitwa Steve.
Sema haijaitokea kwamba nyinyi mkawa yani wawili.
Yaani kwenye ngoma wawili.
Yeah.
Sasa ndio huyu. Yaani
Mtafute bana Chinga bana.
Chinga sisi mmoja tu. Tena kwa kumuita, kwa kumwamuru.
Ila Snali ni link up, yani maana yake hata daily night tunaongea naye.
Kwenye simu, yeah.
Yeah, link up wote Kimbunga, mimi, yani ni family ambayo tunaongea hapa yenyewe tumekuja tumemwambia tuko hapa. Kwa hiyo kama yuko online maana yake atakuwa
Anakuwa na check.
Yuko zake mbele.
Maisha
Na by the way niliona ameandika huku.
Anasemaje?
Yeah, yuko Ujerumani sio?
Yeah.
Akasema heshima nyingi chemchem Rado. Yeah. Umeona ameandika.
Lifestyle ya Baucha pale ilikuwaje? Na naona kuna harakati ziliendelea, kuna wengine waka move kama hivi tunamwona Snali hayupo TZ, anaendelea mitikasi mingine. Ilikuwaje pale na mlikuwa mnaendeshaje mziki? Kwa sababu baada ya hapo mengi yalibakia kuwa historia.
Ndio, pale lifestyle mimi nilikuta, lakini niliandamana nayo kwa muda mfupi niliofika pale. Ila watu niliwakuta pale niliwakuta wenyeji wa mjini. Si unajua kina Snalia Wakataliki kila wanapoenda. Wako mjini kipindi kile, maklabu ya tauni pale yako jirani, kwa hiyo ilikuwa ni ratiba lazima muwe pale. Kuna watu wengi walikuwa wanafika pale. Baucha alikuja vizuri sana kipindi anakuja. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanafika pale, zikafanywa ngoma nyingi pale. Nakumbuka hadi nani DJ Yusuf alifanya ngoma pale na J Mo pia aliitwa J Mo pale, ikafanyika ngoma moja Usiogope ilikuwa inaitwa. Kwa hiyo pale kulikuwa na lifestyle nzuri, tulikuwa tunaishi pia kama family. Chini huko mtakuwa wote, lakini mkipanda juu yupo mama, yupo wife. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi familyhood, yeah. Kwa hiyo tuliishi maisha kama ya family pale.
Okay.
Yeah.
Na hiyo time mpo ndo Fidi naye ikabidi asogelee maeneo.
Yeah, sasa pale mimi nilikuta Fidi kaishatoka pale.
Alitoka?
Yani muda huo yeye ametoka kama mwaka jana yake, kwa sababu pale alianza producer yule Castro. Alikaa pale, kwa hiyo ndo Yeah, ambaye ni marehemu sasa.
Castro Ponela. Hapana, yupo. Yupo Songea.
Aliyefariki ni Steve.
Castro yupo bila shaka Songea.
Si ndio?
Baada ya msala na nini hapa kaona da tena sio habari.
Hapa sasa sio sempoa. So okay, inasemekana kwamba ngoma ya FidQ.com na Usiulize ilikuwa ni production ya kipindi kimoja. Hebu nisahihishe kwenye
FidQ.com ilikuwa kabla, ambayo ilifuatana na Usiulize ni Mwanza Mwanza. Yani baada ya kutoka Mwanza Mwanza ndo ikaja Usiulize.
Okay.
Yeah, zilipishana muda mchache.
Mwanza Mwanza.
Kwa sababu Usiulize iliongea yale maneno ambayo Fidi alikuwa ameongea yale, sio kila ndio ina
Mwanza Mwanza.
ndio kiundani.
Yeah.
Okay, of course.
Kwa hiyo baada ya pale kama miezi mitatu minne ndo ikatoka Usiulize. Hizo ndo zilikuwa zimefuatana.
Okay. Kuna hizi watu wanavyoziconnect hizi kwamba wewe na Fidi kama kuna utofauti na nini na nini, kuna namna najua inakukata kwa sababu sio sawa tuendelee kuzungumzia vitu ambavyo vilishapitaga.
Ndio.
Lakini mahusiano yako sasa hivi na Fidi yakoje?
Mahusiano saizi yako kama ya jamii za kawaida, kwa sababu sisi pia tunamshukuru mkuu, ndugu yangu Kimbunga, Mungu ni mwema, kila siku huwa akionana na wazee anawaambia da, sisi tutafika umri huo.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisi tumeweza kufika umri huu, kikubwa sisi ni shukrani. Hatuna issues na watu. Kwa hiyo we all cool, ila tu hatupati muda wa kukutana, ila we all cool, yeah.
Hivi kwa mfano ikatokea sasa mnatakiwa kufanya collaboration ya pamoja wewe na Fidi. Will you be
able
kufanya?
Wewe unaonaje?
Na wewe sasa, to me it's cool and it's okay kwa nyie kufanya collab kwa sababu kuna kitu.
Tena tunaanza kumwambia mtu hapa ampigie kabisa Fidi.
Fidi kwamba kwenye collab vipi?
Liishe lili swala.
Mwana Malundi naye atapoteza, ataweza kusikia. Kwa hiyo kazi kurekodi.
Mwana Malundi
Utasikia au piano hilo.
Yaani kwa wewe sasa hivi
Mwana Malundi inabidi awe mtulivu kwa sababu kuna principle nyingi ambazo tuliambiana na naamini hata yeye mwenyewe hajawahi kumkosea Rado kiasi hicho.
Okay.
Sababu tayari kuna limits tulishawekeana, kuna trust tulishawekeana. Ndio maana mimi pia sijavuka mpaka ninavyomwongelea.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ni brotherhood. Yani kama tunavyoongelea hapa Baucha tulikuwa hizo familia, hata huko Mwanza tulikuwa, kwa sababu we are the same street.
Yeah.
Sogi anafahamu kila kitu. Tena by then Sogi tulikuwa naye Mwanza.
Yeah. Au kaishi Tanzania nzima.
Yeah.
Sema hakuna sehemu nimeishi vizuri kama Mwanza mzee.
Mwanza. Heshima. Mwanza ilikuwa good time sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni family na kitu kama hicho kitapendeza kama mjini pia inaongea hivyo.
Yeah.
Kitapendeza.
Si tunapenda sana by the way. Anyway, ni kwa asilimia ngapi sasa hivi Rado anategemea muziki?
Mimi naweza kusema kwa asilimia zilizozidi 75, kama sio 80 au 90. Kwa sababu nje ya mziki kama mziki pia tunafanya logo designing ambazo zina ubunifu, tunaweza tukasema ni wa kipekee kwa sababu kuna mbinu ambayo tunaitumia katika huo ubunifu inaitwa kamufi.
Okay.
Kamufi ni kamusi ya sarufi, yani utachora logos kwa kutumia herufi, lakini hizo herufi lazima zianze na kuchora taswira.
Okay.
Yeah, kwa hiyo itatokea taswira pale, alafu taswira ile itakuwa imesomeka. Yeah, kwa hiyo hayo tunayafanya ndani yake. Pia tunafanya events. Kuna events tunafanya zinaitwa kutu. Kutu ni Kuna tukio.
Kuna tukio.
Yeah, hata hapa Mjini FM manake kuna tukio. Yeah, street wanajua.
Okay.
Majina ya chemchem bwana. Kuna ngoma inaitwa Siko Hoi.
Yaani kuna nani, kuna lazima weke ubunifu ndani yake.
Ni ubunifu.
Yeah. Chunda baada anasema chemchem Kiraka Rado. Dr.
Chemchem Chunda.
Silva pia anatuangalia. Anasema good vibe kimtambuka.
Kimtambuka zaidi good vibe. Hisia ni kali.
Huyu mwingine plus 255 The Future anasema Kiraka Rado.
Chemchem, chemchem.
Kiraka Rado kutoka Kino.
Chemchem.
Yaani ukaandika kama mara 50 hivi, afu hivyo hivyo tu Kiraka Rado, Kiraka Rado.
Kutoka Kino, kutoka Kino.
Abdulatifu Hamza anasema leo pindi linapita patamu sana kwenye kikao da. Na drive bana, then nipo na wageni tourist Zenji.
Drive safe blood.
Sawa.
Sana.
Mr. TZ anasema kimbunga mchawi mwanangu sana. Plus 255 The Future anasema bwana Sogi, kiasili niliwahi kusikia Rado ana asili ya Kihindi. Ipoje Rado?
Sasa ndugu yangu Rado chemchem.
Shabani.
Tupitishe hiyo.
Yuko sahihi na vizuri tuna shahidi. Sogi anajua location yetu tulipo pale Mwanza.
Yeah.
Okay.
Yeah, ni Windini pale.
Yeah, ni Windini.
Yeah, pale sisi alitufikisha babu yetu ambaye dakika ya mwisho wakati ameondoka ilikuwa ni siku nyingi kidogo, mwaka 87. Tulienda kumchomea moto pale Makoroboi Sogi pale. Kuna misikiti ya Wahindi pale.
Yeah, ipo
Kwa tulimchoma moto pale.
Okay.
Mimi babu yangu alikuwa Baniani.
Okay.
Yeah, na bibi alikuwa ni Mfipa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo mixture ikawa imeendelea hivyo. Mama yangu mimi pia katokea kama Mwindi. Baba pia Mfipa. Kwa hiyo imeendelea tena ile collab. Na sisi ndo tumetokea hivi. Yeah.
Okay.
Samili Mswali anasema usiulize unachoona, pigia mstari. Ni biti alichonga nani?
Yeah,
Anasema mshikaji ana uwezo sio siri, ila ndio hivyo, wengi tunakubali ile ikifika kipindi cha kusapoti unakuta wachache.
Watu wanatoweka.
Salute sana Mjini FM.
Heshima hiyo beat alipiga Nick Dizo, ndo tumemwongelea hapa. Nick Dizo ndo alipiga hiyo beat na alipiga beats zingine nyingi. Na hapo alipoongea kwenye huo usemi wake nimemkumbuka Sogi, anakwambia kuna watu wanakuambia tuko pamoja, ila ukigeuka nyuma
Uko mwenyewe umesimama.
Ila tuko pamoja.
Kwa hiyo anasema Baucha Records ilikuwa inapiga kazi sana kitambo kile, midundo ya maana. Kwa sasa yuko wapi? Tumemisi kaandika radha.
Yeah, ni ladha.
Kali. Fiki Master kutoka Tabata. By the way, Baucha yupo. Ila huwa anasafiri, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko hivyo.
Yeah.
Huyo anasema mwenyewe yupo, uliza Rado jimbo ya Usiulize, naamini ni miongoni mwa nyimbo kubwa ambayo imemtambulisha zaidi kwenye game na ni maarufu sana. Je, ni mafanikio gani aliyoyapata kupitia wimbo wa Usiulize kipindi hicho cha Mo Black pande za Zenji? Ameuliza hivyo.
Hili swali zuri sana.
Yeah, mafanikio naweza nikasema sisi tangu tunaanza image yetu ilijionyesha na ilijenga perceptions kwa watu. Kwa hiyo shughuli nyingi ambazo Rado alifanya alizifanya independently. Ya naweza nikakwambia kipindi chote hizo show kubwa ambazo zinatambulika niliyopata mimi ni show moja tu. Show zingine zote ilikuwa ni za mapromota binafsi au za sisi wenyewe kuwafata watu, kuandaa, kuarrange hizo show. Kwa hiyo sisi tuliishi katika maisha hayo independently. Kwa hiyo hatukuweza kuwa na hiyo ukubwa huo kwa sababu mambo yanahitaji hivyo vitu, ila tuliweza kumove kwa hatua zetu mpaka leo tuko hapa ya.
Haya, Hamisi the Future, ili swali nililifuga, nasema swali kwa mtu mzima Rado. Kwa nini marapa wengi asilimia kubwa wameacha game wakati game ni biashara kwa sasa? Wakali wengi wa rap wamesanda, mfano GK, Afande Sele, Jaffarai, JMO. Nipo hapa nasubiri kikao nipate majibu. Huyu anaitwa Miss the Future yuko Ukonga.
Hamisi alokuambia GK kasanda nani?
Yeah, tuseme wamesanda, ila tu tuseme
Labda kuna mazingira fulani
na hii congestion ya sasa hivi. Alafu pia kwenye masuala ya mziki unaweza ukaona ni kitu rahisi tu cha artist kuamka kwenda studio na kufanya. Ila kuna time for preparation.
For real.
Si ndio? Na inaweza ikawa single moja kama uliacha kufanya kwa muda kidogo utahitaji hata miezi 6 kujiandaa. Si ndio? Kwa hiyo sasa unakuta watu wana mambo mengi ya kimaisha sasa hizi, families na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaona kutake hiyo time bila kujua moja kwa moja nini kitafuatia. At least tungekuwa na zile tunasema Labels au simamizi ambayo inaweza ika make deal na mtu anajua huo muda wake anaishi vipi mpaka kufikia hapo inafanywa biashara. Sasa bahati mbaya hatujaona vitu kama hivyo, ndio vinafanya watu wanapata ugumu kidogo kuja, ila mimi naamini watu wako vizuri na muda huo unatakiwa wa maandalizi kama itapatikana, na hicho kitu nilikuwa nakililia siku nyingi, ndio maana hata sisi tunapambana na kuandaa hizo events kwa warm up watu kila siku, kwa sababu shows zinaonekana zinasubiriwa. Inamfanya mtu anakaa muda mrefu bila kufanya hizo show, na lazima usipofanya hivyo kwa artist lazima kiwango kitashuka.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwepo hiyo kambi ambayo mtu anaweza akapita hapo kama filtering ambayo inamfanya anakuwa active kila siku kiasi kwamba anaweza akafanya vitu kama hivyo.
Sasa hivi kuna rappers wengi sana na ni wakali pia wanafanya vizuri.
Ndio.
Hakuna rapper yoyote aliyekuwa approach kwamba bana Chemchem tufanye remix ya Usiulize, au labda kuna kitu fulani naomba ridhaa yako unaweza kufanya kitu kwenye Usiulize?
Kwa sasa hivi mtu aliye approach ni producer mkali, na niliheshimu na nilielewa kwa nini kani approach, kwa sababu nimeona vitu alivyovifanya. Bin Laden. Yeah, Bin Laden tulikuwa pamoja na Kimbunga, alisema hii beat mimi naweza nikaifanya kisasa zaidi, tukairudia, japo hayo mawazo tayari tulikuwa nayo. Baada ya watu wengine kuongea, Nick Dizo mwenyewe aliniambia hawa upcoming saizi vipi, waambie kama wanaweza kuifanya hiyo beat.
Yeah.
Kwa hiyo yeye pia nikakutana naye akaleta hilo wazo, naamini kitatokea kitu hapo.
Sema mpo kama mimi ndo ningekuwa rapper sasa hivi. Ile beat sithubutu. Sithubutu kuigusa.
Pumzi ya kutosha inabidi uwe nayo.
Na nilitaka kuambia wapo wengi ambao wameshafanya, ila inawezekana hujawasikia.
Yeah.
Yeah, wengi wamefanya.
Ambao wamepita nao, na nafikiri sijawasikia kwa sababu unaweza kuta hawakuitendea haki.
That's it. Inawezekana pia.
Yeah.
Ogopa kurudia kitu ambacho kimeenda.
Hiyo beat hata mtoto mchanga akisikia anajua kabisa huyu Chemchem Kiraka Rado.
Jamani, Kikao cha kamati kuu kimepata bahati ya kuwa na Rado, lakini yuko na Kimbunga, na hapa kuna goma linaitwa Nahau. Tuisikilize kiduchu. Hii ndio break ambazo nilisema tutakuwa tuko nazo, au sio?
Nahau mpwa.
Endelea kusikiliza na kuuliza chochote kwa Rado au Kimbunga, watajibu, liwe la zamani au liwe la sasa.
Yeah. Au la sasa hivi. Nahau zamani mtu akiwa akiongea sana unaona huyu naye ana nahau huyu. Sasa sijui kwamba walichokizungumzia walimaanisha
For the first time hii hapa.
Jamaa.
Yeah. Jiwe sio mchanga. Ngumu namna hii mara nyingi utaipata tokea Mwanza.
Yeah.
Na kwa sababu pia tuko nao hapa, basi tunaendelea kupiga stori za hapa na pale, tukijaribu kuangalia zamani na sasa mambo yakoje.
Yeah. Ai.
Yep.
Huyu anasema Sogi hamna diss track iliyo hit kama Usiulize.
Yeah.
Hongera kwa Rado, beat kali, mashairi makali, halafu alipita kwa hasira sana. Samani kidogo, kuna mstari unasema nilishafukuzwa na ndugu, kosa alisahau kusuuza sahani.
Sana.
Huu mstari unakuhusu, ilikuwaje ukamfukuza mwana?
Huyo fit.
Malulu Junior Mwandege Mkuranga.
Huo unihusu na mnajua unamhusu nani, ila nisingependa niongee.
Malulu, sasa wewe unaachaje kusuuza sahani? Watu washapika, wametafuta.
Alafu ni ndugu tu.
Hapo tu unakula kibosi. Wewe. Oh, mimi mwenyewe nakutoa nduki hiyo babu.
Unafukuzwa. Rado, wasanii wengi kutoka mikoani. By the way, mimi huwa naambia watu kwamba kila mtu ni wa mkoani. Kwa sababu hata Sogi mimi nimezaliwa zangu Sinza hapo, lakini mimi Mwae, na maana mimi ni wa Kagera hata kama
Ni kweli.
Yeah.
nimezaliwa Sinza.
Na mimi ndo nimejua kumbe Sogi alikuwa Taita Sinza pale. Yaani yeye ndo kagawa viwanja.
Inoma, yani
Hadi ana mtaa wake pale, mtaa wa Ngaiza.
Guys,
Ngaiza Street ipo kabisa.
Leo mimi ndo nimejua.
legend.
Noma sana. So nachosema wasanii wengi unakuta, yani ukisikiza stories za wasanii kutoka Arusha, stories za wasanii kutoka Mbeya, stories za wasanii kutoka Mwanza, yani kuna wale ambao walitangulia zao kuja town wakatusua, alafu wakasahau kuwavuta
Yeah. Wenzao.
Mwanza.
wana.
Yeah.
Yeah, ndio.
Yani sio tu kwamba ni story ya mkoa mmoja, story ya karibu kila mkoa, na watu wengine wamekunjiana miaka yote.
Hai. Common.
Ndio.
Kuna mtu mimi alikuwa ananiambia au ndio kisa cha Fidi na Rado ilitokea huko au nini? Mimi Nikaa nasema, "Ah, mimi sijui." "Ah, wewe unajua, wewe tuambie." Kama sijui.
Wewe kaka mkubwa.
Ah, mimi sijui, mimi sijui Ah, wana mimi ni mnani tu, mimi ni watcher, nilikuwa naangalia tu.
Wewe mtu wa karibu bwana.
Kuna hiyo kitu. Na by the way, mimi natamani pia kujua wewe kama Rado, baada ya kufika Dar na nini, umeweza kufanya ngoma kama Usiulize, najua mimi lazima wasanii kibao wa Mwanza ile alikuwa bwana, vipi naweza nkaje. Umesaidia vipi game la Mwanza?
Yeah, mimi by the way, na katika familia hiyo ya Viraka na mdogo wangu ana uwezo mzuri sana, lakini nilikuja kujua uwezo wake kwa yeye kuni surprise. Anaitwa Kirakatosh. Na Underground Movement wanamfahamu vizuri sana. Yeah. Kuna kitu nilijifunza kwake, manake mimi nilikuwa ni brother na mimi mpaka nafanya harakati zangu zote hizo zote, lakini yeye hajawahi kuniomba wala kuniuliza kitu. Lakini alikuja kuni surprise kwa kuja na kazi akiwa darasa la 6.
Du.
Anakuja na kazi wameifanya Soundcrafters kwa Enrico, hadi wamempigisha Bizman chorus ya ngoma yao. Si unajua? Yuko yeye na mdogo wake, yeye yuko la 6, sijui mdogo wake yuko la ngapi. Si unajua? Kwa hiyo mimi niliona spirit, na ni spirit ambayo mimi pia nimekuwa nayo, yani kama unajiamini una uwezo wa kufanya kitu. Si unajua? Kwa hiyo mimi nimeishi hivyo. Kwa hiyo artist walionifuata wengi ilikuwa ni kuombana ushauri, na mimi ushauri ninaotoa ni kumwelekeza mtu kwamba inabidi ufanye hivi, fanya mazoezi, kama una kitu tuulizane, tuongee. Yeah, ila wapo ambao walikaribia zaidi ili tufanye kazi. Kuna kazi ambazo tumewahi kufanya singles na watu.
Mwanza wanajivunia nini na Rado?
Mwanza wanachojivunia na Rado, kwa ambacho mimi nimekisikia ukiona, ni kwamba wanaamini ile hip hop ambayo inatambulika kwa Mwanza, Rado aliweza kuifanya vizuri kiasi kwamba watu hawana madeni. Mimi nikienda Mwanza watu wengi huwa wananiambia Rado, hata ukiacha mziki sawa tu, kwa sababu ulichotuachia kinatosha.
Kikubwa
Yeah, kwa hiyo Mwanza the proud. The proud, yeah, of Rado.
Ulikuwa unawezaje kufanya hip hop na kutulia nayo vizuri wakati Mwanza pia naijua mimi ni chimbuko la mziki wa maraga raga reggae. Na hiyo ni kwa sababu pia Uganda imeleta sana muziki pale Mwanza. Kuna watu kibao wa Mwanza ambao mimi nawafahamu, ambao watu wengine da hawakuwahi hata kuwasikia, lakini hawa kina man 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 wako wengi, yani zaidi ya 10 yani. Hata Chino wana man. Mwanza kina man walikuwa kibao yani.
Wakali
Ni wakali kinoma noma.
Kama kina Jako.
Kina Jako Guda wako wengi.
Guda man, Jetman, Pestman,
Jetman, Pestman.
Hayo man ni nyingi.
Jita man.
Jita man.
Yeye walikuwa wengi.
Na wote walienda mainstream vizuri tu.
Ni no.
Uliwezaje kukomaa na hip hop kipindi kile?
Sogi niliweza kwa sababu Mwanza kulikuwa na movements nyingi kipindi hicho, sisi tunakuwa hadi mimi nilihisi labda mikoa mingine mambo yalikuwa hayafanyiki hivyo. Maana yake ilikuwa kuna hizo events, watu wanakutana, kina Master Keef au kina nani tumemwongelea hapa DJ Yusuf walikuwa na kundi lao Wepwa, yani kulikuwa na hizo mashindano Who's the Man, yalikuwepo matukio na matukio na matukio.
Movements ni nyingi.
Alafu yanakusanya Mwanza nzima. So unajua kulikuwa na beach parties. Mi Malis ndo alikuwa my best friend. So unajua mimi nilikuwa mdogo lakini alikuwa my best friend. Kwa hiyo wenyewe walikuwa na zile kamera kipindi kile, makamera yalikuwa makubwa yale. Kwa hiyo kwenye event kama hizo sisi hadi tulikuwa na tape zetu, unakuta Mwanza nzima imekutana, si ndo tunalo lile kamera, kwa hiyo tunachukua movement. So kwa hiyo mimi niliishi katika, alafu pia tulikuwa jirani pale na club ambayo ilifanya vizuri, ilikuwa inaitwa Dirax. Pale kulikuwa na ma DJ wazuri waliowakilisha hip hop, kulikuwa na brother Ed Grand, kulikuwa kuna kina Young Millionaire na watu wengine pale. Kwa hiyo ilikuwa vibration, vibration, vibration. Kwa hiyo tukajikuta basi tunachokipenda ni hip hop, ila ni jamii ambazo zilikuwa zinaishi pamoja, hip hop, raga, dance, yeah.
Ni kuna upande ambao watu hawafahamu kuhusu Rado, kumhusu yeye. Inaweza wakawa wanajua tu kwamba bana huyu ni rapa mkali, ana historia na Lakini yeye kuna upande watu hawaufahamu kabisa kwa Rado.
Sijui nini, huko.
Tuambie kidogo tu.
Au sichofahamu kuhusu Rado, Rado is for real, na Rado Naweza nikawaambia watu ni mtu ambaye kitu akigundua hakiko sahihi hana choice. Yeah, yani hawezi kukubali kitu ambacho aamini ni sahihi.
hakiko sahihi,
Kwa hiyo hiyo pia imefanya kama mwanzo nilivyokuambia watu walitujengea perceptions na vitu kama hivyo kwa sababu ya mitazamo na misimamo kama hiyo. Lakini Rado ni mtu mzuri, ni mtu humble. Rado anakuambia atakayeanza kumshika shati mwenzie ndo muongo. Yani tuongee tumalize. Si unajua Rado ni mtu ambaye haruhusu mtu mwingine amuumize mtu mwingine. Yeah, na nadhani nimeishi nayo hayo maisha. Rado pia kitu kingine usichoweza kukijua kwake, kuanzia mwaka 97 hajawahi kutoa tusi kutoka mdomoni kwake.
Oya, Razaki kwanza mwaka 1997
ndo namaliza darasa la saba ya.
Ambayo 97 leo Master J kashare na sisi.
Yeah, 97 ndio Master J anaanzisha studio kwenye container. Tangu lile container linaanza mpaka container linauzwa mpaka leo hii Rado hajawahi kutamka tusi lolote mdomoni kwake. Ewane, hata ukiwa umekaa tu nyumbani kwako ukisikia huku kuna zile nyimbo zao Mama Amina, haujibu hata kimoyomoyo.
Sema sikutamka. Amesema kutamka.
Kutamka.
Unaweza ukayasoma, unaweza ukalisoma tusi pale.
Kumezea lakini fresh.
Lakini kutamka mdomoni hujawahi.
Ngoja nimuulize Kimbunga.
In a sense of provocation. Yani sihitaji kumprovoke mtu kwa sababu mimi nachotambua. Maongezi ni mpangilio wa maneno yanayoleta maana. Tusi ni kukosa mpangilio unaweza kuleta maana. Kwa hiyo unaleta kifungu ambacho ukimtupia mtu kinakuwa kama mzigo, kinamshambulia. Kwa hiyo mimi nahisi sijashindwa kuweka maongezi ambayo yanaweza kuleta maana.
Mpwa leo katoka kunisifia kitu. Ila kanisifia na tusi.
Bwana. Tena ukinikumbusha nitakutonga lingine.
Amen.
Wewe mtoto konyo sana. Oya, Samiri Mswahili anasema ngoma kali sana na hau, lakini Sabri na Mputa anasema nakumbuka brother Side RIP alikuwa anaipenda sana na hau. Sasa na hau
Na hau ndio inatambulishwa jamani, vipi? Inatambulishwa jamani.
Si unajua marehemu alikuwa mwanangu, afu kumbe marehemu ana siku mbili.
Atakuwa amechanganya labda na usiulize.
Na usiulize.
Yeah, ndio kajikuta katoa boko la namna hiyo.
Mbwa.
Naam.
Kuna sehemu nataka twende?
Tuna dakika 7 zipo.
Najua.
Na uzuri baada hizo dakika 7 ndio nitapiga binde ya dandat.
Dandat.
Kwa hiyo tuna dakika 7.
Sawa.
Okay.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja Rado. Uko close sana na Kimbunga.
Yeah.
Kimbunga ni mtu wa harakati, huyu ni familia.
Family. Yeah.
Kimbunga jambo alienda sawa, aliendi sawa, analisemelea kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa nini hatumuoni Rado kwenye aina hiyo ya mziki ambao Kimbunga anafanya? Lakini pia ni kwamba kuna vitu wewe unaona tu ni sawa, yani it's okay kwamba watu wanakosea, watu wanafanya nyinyi ni fresh kwa sababu mimi kuna sayari fulani niko nayo.
Sisi unajua kuna kipindi tumepitia, na hicho kipindi mimi lawama nyingi huwa napenda nimpe Joti.
Joti mchekeshaji?
Yeah. Kwenye ubunifu wao kuna kipindi chao walikujaga nacho ile kipengele kinaitwa amefulia.
Aliye fulia.
Yeah. Kwa hiyo alivyokuwa ana act alikuwa kama anavunja kila kitu kwa watu waliofanya vitu. Yani alikuwa anajenga hiyo sura. Sasa hiyo sura imeweza kuwakaa vichwani watu pia, kiasi kwamba Rado atokee leo hajatoa ngoma miaka mingapi afu atake kuanza kulidiscuss jambo tena, ataonekana huyu kafulia, hana cha kuongea, hana cha kufanya, anataka aanze kuongea. Kwa hiyo sisi tuliona ngoja kwanza tuwe at least tuna cha kushare watu walipotutambua, alafu tutaongea, kwa sababu mimi huwa napenda kuongea na jamii yangu mara nyingi.
Yani out of nowhere uje useme umeme ni shida, wanangu ni tabu, maji yanakatika wanangu.
Yeah, labda kuongea naongea kwenye ngoma. Kwenye ngoma mara nyingi lazima niongee hivyo vitu.
Sasa na huyu Abu Rodney aliniuliza hapa. Akasema brother Sogi, hivi unajisikiaje ukiwasikia kina Diamond wanaimba katika wimbo wao Zilipendwa, na kuna mstari unasema agina Sogi dogi zilipendwa, nipo Kombeni Zanzibar nasubiri majibu.
Hatimaye.
Sasa mtu naangalia Of course mimi si Zilipendwa.
For real.
Kwani mimi ni wa sasa hivi?
For real, yeah.
Si wa sasa hivi. Kwa so kuna time pia hata Diamond pia kuna wasanii watakuja watasema naye Zilipendwa.
Of course, japokuwa hiyo ilikuwa imekaa kikejeli zaidi.
Kejeli. Na bahati mbaya watu sasa hivi kwa sababu wanafanya bragging wenyewe, zilipendwa zao zitakuja muda mfupi.
Yeah.
Tunaonyesha watoto wengi wako kwenye mauwekezaji manini, lakini hatuchelewi muda kupita tunawasikia wanalia, kwa hiyo wana fake stuff.
Yeah. Watu wana fake maisha. Kimbunga na kitu cha kuongezea hapo.
Yeah.
Au maana Kim kaka
Mimi nimekaa kimya kwa sababu sisi si unajua mimi nimeishi na Rado toka 2007, 2006, 2007 mpaka leo. Si waga hata alikuwa akija magetoni hivi tunakuwa tuna change lifestyle. Unajua zile.
Yaani hata kama mlikuwa na style yenu mlivyoishi mchana, akiibuka jioni inabidi
Tunabadilika tulivyokuwa tunaishi mchana. Tunaichange
Walinificha vitu vingi sana.
Mwalimu kashaingia hapo, tunakausha. Kwa hiyo tunakuwa tunamsikiliza yeye, naye akawa pia hapati vitu kutoka kwetu. Yeah, hicho ni kitu kikubwa. Mimi nampa kongole brother, mimi huwa namrespect sana. Na ya kitu
I respect you, take care.
Rado.
kikubwa ambacho anakifanya ni kiko kijamii zaidi. Sisi huwa tunakosea mara nyingi, sometimes mizuka tushakula vitu vyetu, mizuka inakuwa inapitiliza, si unajua?
Naelewa, naelewa.
Lakini yeye huwa yuko perfect, yani mambo yake huwa yanafuata vile ambavyo anaishi. Haishi tofauti na maisha yake anavyoishi
Yeah.
I appreciate you, bro.
reality.
Ogopa sana mtu anakupa fact alafu kwenye
Appreciate you.
Kwenye upole, yani
upole, yani kwamba
Pole.
unajua zile ya.
Sogi acha bangi.
Nini wewe? Bwana baba. Rado. Hili mimi ni swali langu la mwisho kabla ya kuelekea kwenye kuzungumzia kidogo albamu yenu.
Yeah. Sure.
Natamani kujua game ya sasa hivi nini ambacho wewe ukiangalia na ukiona kiko sawa kinakukera?
Kitu ambacho mimi naona kiko sawa, vipo vipengele vingi, lakini kipengele cha kwanza hasa mfano tuongelee game ya hip hop kwa sababu ni game ambayo iko potential lakini haipati hiyo nguvu. Uwekezaji upande wa hip hop. Kuna undergrounds wengi wana nyimbo za kufundisha, wanaweza wakasikilizika, lakini ile kazi zinakuwa hazimaliziwi. Yani kama hata kungekuwa na video production, yani watu hata wahangaike huko, ukipata kazi nzuri njoo hapa itafanywa video itaenda.
Yeah.
Kwa sababu inaonekana ikipata video ndo inaweza ikasupply worldwide, ikawa rahisi kwenye kuishare mitandaoni. Hicho kitu naona kinawarudisha nyuma sana artist wengi. Upande wa hii game in general ndo hivyo vitu tumesema, kuna watu ambao wanakuja na taarifa nyingi za uongo za kuwaaminisha watu kwamba mambo yamechemka, mambo yameiva. Si unajua kuna kubwa, kuna kubwa, kuna kubwa, afu ndani ya muda mfupi unasikia mambo kinyume.
Yameharibika.
Yeah. Kwa hiyo kwenye game ilitakiwa wawepo watu sahihi, na naamini labda wanaweza wakaja watu sahihi, kwa sababu naona kama sasa hivi BASATA wameanza kuwashirikisha wadau kabisa ndani yake. Msemaji wa BASATA unakuta watu kama kina Master J wamewekwa mle, yani watu ambao ni wahusika. Kwa hiyo mimi naamini changes zinaweza zikaja.
Yeah.
Yeah.
Ikatokea sasa hivi tunaona kina Domokaya umepata nafasi ya kurudia video yao.
Ndio.
Usiulize.
Yeah.
Tunaweza tukaifanyia jambo sasa hivi tena, labda tukaiona kwenye quality ambayo inaendana na hadhi ya sasa hivi ya video.
Jambo.
Mnawaheshimu kwa sababu na nyinyi pia ni wajenzi, mna mawazo ya kiujenzi sana. Ni mawazo ambayo mimi mwenyewe nishakuwa nayo. Saizi wana hizo KK zao kwenye video. Usiulize aina hizo KK, yani imepitwa, inahitaji video yenye kiwango cha sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kati ya wazo tuliowahi kuwa nalo, lakini hatukuweza kulifanikisha bado. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na pia inaweza ikatoa nafasi kwa sababu Usiulize imekuwa nyimbo inayopendwa na watu wengi, ina history na watu wengi. Kwa hiyo inaweza hata ikashirikisha watu wengi, ikawa ni wasaa mwingine.
For real.
Sawa, Rakim, Rado na Kimbunga ndio jina la album ambayo inakuja.
Chincha. Yeah.
Ina ngoma ngapi na wasanii gani wengine mwashirikisha zaidi ya Galaton ambaye naona mko naye kwenye Been There Done That?
Yeah. Album Rakim, Rakim 23 ina ngoma 10. Na hizo tumeona zitakuwa ni volumes. Nayo ni mawazo makubwa kutoka kwa Kimbunga kwa sababu aliniambia Rado inabidi, tuliongea muda lakini saizi naona mambo yalikuwa yameiva. Kaniambia njoo studio tufanye ngoma. Mimi nikawa naona mambo yanaweza yakawa pia magumu sana, nikamwambia tufanye hata EP, akaniambia hamna, tufanye album. Kwa hiyo tukakaa tukasema basi album itakuwa Ina nyimbo 10 tu zinatosha, ila itakuwa volumes kwa heshima ya hilo jina la Rakim. Nadhani Sogi Rakim unamfahamu. Kwa sisi tunapenda hilo jina The Allah, God MC, yeah.
Rakim the Allah.
Kwa hiyo ili jina lake libaki, sisi tumeona hizi album za Rakim pia zitakuwa ni volumes. Hii ya kwanza ilibidi iwe ya Rado na Kimbunga, lakini kwa bahati tulipata watu wa karibu akiwemo Galaton, kuna Bwana Misosi yuko ndani, Luten Kalama yuko ndani, yeah.
Luten Kalama.
Pia Dr. Silva, pia kuna kijana Mathematics yumo ndani, yeah. Kwa hiyo tunafikiria itakuwa hivyo, inaweza ikaja ambayo ni lazima collab kila nyimbo, ni lazima ambayo iwe hivi. Kwa hiyo tuombe tu tuwe na huo muda.
Hatuwagusi hawa kina Young Lunya.
Yes, hapo mimi maana Kim yeye akifanya albamu yake unaona kabisa kunao vijana vijana amewachukua kina Kansi.
New generation.
Anawaweka. Lakini kwenye hii hapa sijui kamuogopa Rado.
Hapana, tumekuja yani, unajua sasa kila hata mimi nimefanya vile kutokana na content zenyewe.
Hili
Sasa content zilizokuja kwenye hii album zilihitaji utulivu kidogo. Na vijana huwa wako speed, yani nataka kuja nusu saa tu andike andike tu alafu aingize. Hizi tunafanya karibia unakuta 2 days tunaandika wimbo mmoja tu. Umenielewa? Yani mradi tufikishe kile kitu perfect.
Perfect, yeah.
Na kwa sababu wazo limeshaamka, basi tukiona ije hiyo ambayo itakuwa ni kila ngoma lazima iwe na collabo, basi tutawaandaa watu mapema pia ili kusiwe na ugumu wa kupata hayo maudhui. Yeah.
Sawa, mimi tunamaliza hivi. Tuambie lini rasmi natoka, uuzaji wake utakuwaje na neno lenu kwa mashabiki wenu. Baada hapo sisi tumemaliza.
Shimo. Album rasmi inatakiwa itoke this November, mwezi wa 11. Njia ambazo tutatumia sisi, tutatumia njia za kidau. Ni njia ambayo tumeitumia sana, hata album ya Nori hizi imeenda hivyo kwamba tutashare numbers, tutauziana album kupitia hizo WhatsApp numbers, tutashare digital platforms. Yeah, ila pia kama atatokea mdau yoyote ambaye anaona tunaweza tukafanya jambo hili jinsi gani tukalidistribute, tunamkaribisha pia, anaweza akatufata kwenye njia zetu tukaongea na tukasettle hayo mambo kwa heshima ya jamii nzima, sio kwa ajili yetu sisi tu, kwa sababu sisi tuna offer kitu kwa ajili ya hiyo jamii yetu. Kwa hiyo wote wanaofanya shughuli za kijamii, wawekezaji, sponsors na watu wengine wote wanaweza wakashare, tukajua jinsi gani ya kusupply.
Watu wanakupataje kwenye digital platform?
Digital platforms unaweza ukampata Rado Instagram kama rado.kiraka.
Okay.
Yeah, Facebook Rado Adolf. YouTube Rado Kiraka. Pia hapo kuna ngoma chache, watu wengi wasiofuatilia Rado wakienda hapo watapata ngoma kadhaa ambazo ziko hapo pia, ambapo tutaendelea kushare. Yeah.
Bwana, ilikuwa ni poa sana. Yule pale ni Kim aka Kimbunga, yule pale ni Kamishna Da Boy Kiraka wa kuitwa Rado, yule pale ni Amol aka Amo. Mimi ni Sogi, lakini yule pale ni Rado akiwa pamoja na Galaton na Kimbunga, Been There Done That, kutoka kwenye album yao inayokuja inaitwa Rakim, au sio eh?
Yeah.
Usiku mwema.